Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro, watu wawili wamepoteza maisha kwa kusombwa na maji katika mtaa Majengo Mapya, kata ya Lukobe na maeneo ya Mafisa kwa Mambi, Manispaa ya Morogoro. Rindimo Media imefika katika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Mbali na kuelezea kifo hicho, pia wameiomba serikali kutengeneza mifereji mikubwa ya kupitishia maji ambayo itaondolea adha ya watu kupoteza maisha.
Tumesikitika kwa Mtanzania mwenzetu kwa kupata dhuruba hii, amefariki hapo, lakini kwa sababu ya maji. Kwa hiyo maji kidogo huku imekuwa changamoto, yaani maji yakiwa ni mengi huko yanafika kwenye makazi ya wananchi. Sasa kidogo hii imekuwa changamoto. Tunaiomba serikali kwa kama itawezekana kwa uzalendo ikatutengenezea mitaro ambayo inaweza kusababisha maji kidogo yakapungua, ambao maji haya yakitoka kenda hata mto Ngerengere itasaidia sana, maana maji yanakuja huko yanatawanyika kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo maji yakishakuwa mengi hauwezi kuhisi kwamba hapa kuna bonde. Bahati mbaya mtu anaweza kafika huelewi, afu ukawa umepata dharuba ya kuondoka, na kama huwezi kuogelea inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali yetu, najua ni sikivu, itaangalia katika upande huu.
Kampeni ya TARURA. Nimetembea mimi mpaka mkoani na kamati ya kijiji, tulikuwa 12. Nakuja kuhoji kuhusu hii mitaro. Naambia mbona mitaro hivi beseni, kama pesa imetoka kwa nini mitaro isiwe mikubwa? Lakini hii mitaro inazidiwa, maji yanatoka mlango wa mwendokasi. Mwaka jana tumezika, mwaka huu tunazika. Kama pesa zinaweza kutoka sehemu nyingine, zitoke kama TARURA, utengenezwe mtaro mkubwa ambao unaweza kukidhi haya maji. Vinginevyo kwa kweli hali inakuwa ni mbaya. Tutailaumu serikali kila siku kwa sababu hakuna tunachokiona tunasaidiwa. Wetu kwenye mkoa wetu huu hivi, rais ana mambo mengi, anatoa pesa, anatoa huku huku. Shida ni utendaji wa mkoa. Kuna nani? Kuna mbunge. Sijui kuna hao nani madiwani wanakaa vikao kila siku. Hili swala wangeliongelea. Sitegemei kama serikali inashindwa kutoa mtaro pale mwendokasi mpaka huku nani Ngerengere. Wachimbe mtaro ili wananchi wakae. Sisi ndio wapiga kula, tumetoka kupiga kula ya wenye viti wana sasa hivi tunangoja kula ya rais, viongozi wetu watusaidie. Tunangoja kula ya wa madiwani. Tutatokaje kama tunakufa baba?
Wachimbe mitaro mikubwa.
Ni mtaro mmoja tu wa kutoka mwendokasi mpaka mto Ngerengere huo basi, kama walivyofanya Mwanza. Mbona Mwanza wamedhibiti maji katikati ya mji na watu wanaishi kuisha. Baba, ona pikipiki hiyo ndani ya mtaro. Hili jambo litakwisha wakichimba mtaro kutoka pale mlango wa mwendokasi walioacha kwa ajili reli isititie. Maana kisa cha kusuka pale yale mawe mengi, reli ilikuwa inatitia. Kwa hiyo wakaamua atengeneze pembeni, kuna mlango wa kwenda Kilolo, alafu unafata mlango unaoteka maji ya milima yote yanayotoka sijui Makunganya, yanayotoka wapi. Ni mlango mmoja tu ndio unaodhibiti yale maji. Kwa hiyo yale maji yanakuwa ni mengi mno. Kwa hiyo ukitengenezwa mtaro ambao ni mkubwa, yani ule mtaro uwe hata kama nusu kilomita kwenda chini, uwe ni mrefu sana kama walivyofanya Mwanza, haya maji watayadhibiti.
Sisi wananchi wa Majengo Mapya, kero zetu kubwa hapa ni sisi swala la maji. Na haya maji yametokana kwamba baada ya mwendokasi kule, marekebisho ya mwendokasi yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi ndio maana tunapata maji mengi sana ya mvua kutoka juu Mkundi. Kwa hiyo sisi tunaomba sana kwamba tusaidiwe, hii hali ni mbaya, vifo vinatokea, wanafunzi wanashindwa kwenda shule kutokana na haya maji. Kabla ya mradi wa mwendo kasi maji hayakuwa hivyo, yalikuwa ya kawaida tu ya mvua, lakini haya sasa hivi yamezidi, yamekuwa too much.
Na yamesababisha kitu gani huko siku ya leo?
Yamesababisha kifo cha bwana mmoja anaitwa Hashimu
Hashim nani?
Mohamed,
Hashim Mohamed.
Ambaye imekuwaje?
ambaye alikuwa anatoka katika shughuli zake za kikazi akasombwa na maji muda kwenye saa 2 ya usiku.
Kwa majina naitwa Kelvin Emanueli, ni mkazi wa eneo hili. Kiukweli jana ni tukio la kutasanisha kidogo, maana ndugu yangu alikuwa ni rafiki yangu sana, Baada ya kuvuka kwenda zake nyumbani kwake, mimi nilikuwa nimesimama hapa, kuna mama akasema yule baba anaondoka na maji. Mimi nilikuwa naenda ili kwenda kumuokoa, ile nataka kumkaribia, akaingia kwenye mtaro na kuondoka na maji. Aling'ang'ana sana, ila baadaye akaondoka na maji. Tulilia sana kiukweli. Kiukweli maji haya yanatuasili sana eneo hili la Majengo Mapya. Sisi tunaomba serikali tusaidie, maana sio mara ya kwanza maji yakija yanapita hapa, sana sana wanafunzi wa shule wanashindwa kupita. Tunaomba tu serikali tusaidie kwa hili.
Kwa majina naitwa Kasim Ahmed Mng'ande, ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe.
Ndio. Sawa.
Nilipokea taarifa kwa wananchi ambao asubuhi kwamba kuna mtu yuko pembezoni, na baada ya kuja kuona pamoja na wananchi kaonekana kwamba amesombwa na maji. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoa taarifa kwa viongozi. Kwa hiyo hivi sasa tupo kwa ajili ya kusubiri utaratibu namna utakavyoendelea.
Labda marehemu umemtambua, ni mkazi wa maeneo haya?
Baada ya kuhojiana na baadhi ya wananchi ikaonekana kwamba kuna ndugu ambao wanamtambua.
Rai yako kwa wananchi kuhusiana na masuala ya mvua unawaambia nini?
Kwa sasa ninaomba sana wananchi wajihadhari, hasa pale mvua zinapoanza kunyesha, basi wajitahidi hata kama wapo kwenye maeneo ya makazi kazini kwao, basi waweze kuwahi, maana eneo hili barabara ya kutoka kwa bwana Pachambo wanaita Mayanga Road, mara nyingi sana huwa inakuwa na maji mengi, na sio mara ya kwanza. Maji mengi yanapita yanaleta athari kwa wananchi kwa kweli. Lakini pia kwenye mtaa wangu pia liko korongo lingine upande wa pili, nako pia kuna maji mengi huwa yanapita. Hata jana yamepita maji mengi sana kwenye eneo la shule ya Jirumbi. Kulingana na hali ilivyo, serikali ina imani kwamba haiwezi kushindwa kwa jambo lolote, kwa maana kuna maeneo mengine ambayo yanakuwa ni korofi, lakini bado walipata msaada. Kwa hiyo naomba tu serikali tuone kuhakikisha kwamba kwenye eneo la kata yetu ya Lukobe yako maeneo ambayo ni korofi yanayotiririsha maji mengi. Mengine yamezalishwa na SGR, lakini kuna maji ambayo pia ni yale ya asili.
Kwa majina anaitwa Hamadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Nilipigiwa simu majira kama ya saa 10 ilikuwa kasoro kwamba bwana kuna maiti inaonekana huko. Nilifika eneo la tukio, kweli tumeiona maiti ikiwa kwenye maji, ni ya kiume ambayo ilivaa t-shirt nyekundu, lakini baada ya kutolewa kwenye maji tuligundua mkono wake wa kulia ana tattoo ya scorpion, ni nge. Lakini pia alikuwa amevaa jinsi nyeusi na viatu rangi kama ya kaki. Lakini kwa wananchi waliokuwepo hapa pamoja na mimi mwenyewe hatukuweza kumgundua ni nani. Hiyo ndio hali ambayo iliyotokea.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa matukio hayo na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha msimu wa mvua. Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.